Naam, karibu ndani ya Focus Digital, ni ChuoBUZZ ya Focus Digital, Focus Digito. Tuko live sasa hivi, nimempata jamaa mmoja hivi yuko makini sana, na leo tunataka tuyazungumzie masuala ambayo kwa uhalisia yanawakumba sana wanachuo, kwa sababu ChuoBUZZ ni kipindi ambacho tumekitengeneza mahususi kwa ajili ya kuzichanganua changamoto zote ambazo zinawakuta wanachuo hasa. Na leo tunataka tuzungumzie changamoto ambazo zinawakuta watu hasa katika kipande cha mahusiano, uchumba, mapenzi yanayoendelea chuoni. Watu wamekuwa wakiteseka na vijana ndio wanaoongoza kuteseka. Na mgeni wangu leo niliye naye ni bwana hapa makini kabisa, kama unavyoweza kuona ana muonekano mzuri kabisa, yani muonekano ambao anaweza hata kwenda kuombea mkopo benki. Karibu sana mzee mwenzangu.
Asante sana.
Naam, jamii pia ingependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na unasoma chuo gani? Pia unajisikiaje kuwa mahali hapa?
Nashukuru sana.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Iskaka Batson Nyagawa, ni second year.
Ndio.
Niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, tawi la Mkwawa
Ndio.
ambayo iko Iringa.
Naam, naam.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa sehemu hii hapa ambayo inaitwa MV Bright Garden?
Na najisikia furaha sana kwa sababu sio mara yangu ya kwanza, lakini ni mara yangu ya kwanza sana kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo najisikia niko sehemu sahihi.
Aha. Naam, naam, ni jambo jema. Na karibu ndani ya ChuoBUZZ ya Focus Digital ambapo tutayajadili mahusiano. Najua uko vizuri kipande hichi hapa. Kwa sababu pia ni handsome, wanasema sukari ya warembo. Kwa hiyo najua utakuwa unajua haya masuala kwa sababu leo tutayazungumzia mahusiano na changamoto zake. Najua unayo mambo mengi ambayo utatujuza hapa hapa ili jamii iweze kuyafahamu. Najua uko tayari.
Niko tayari bro, usijali.
Naam, naam. Naomba nikuwekee kinywaji ili wakati tunaendelea, kwa sababu najua utanipa madini mengi sana.
Ah, usiwaze.
Najua
Japo kidogo ambayo nilikuwa nayo.
ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Nitakutolea hayo hayo tu.
Kwa sababu jamii pia inatamani kufahamu hayo maswala.
Da.
Ndio. Na bahati nzuri unasoma chuo.
Ndio.
Haraka haraka, unayaonaje mahusiano ya chuoni? Yaani ukiambiwa labda yachambue mahusiano ya chuoni yakoje kwa haraka haraka?
Mahusiano ya chuoni bwana yako pande mbili.
Ndio.
Pande ambayo unaweza ikawa ni positive au pia ikawa ni negative.
Ndio.
Japokuwa mara nyingi sana huwa yanaonekana kuwa ni negative sana mapenzi ya chuo.
Kwa nini yanaonekana kuwa negative?
Sababu ziko nyingi bro wangu. Kwa sababu ni nyingi, kwa sababu moja, mnaweza mkaja chuo at first time mnakuja chuo pale wewe umfahamu mtu fulani, background yake huijui, lakini sasa tunakuja tu mtu from nowhere, mmekaa mwezi mmoja, miezi miwili, mnaanza dada nakupenda, kaka nakupenda.
Ehe. Ndio.
Yani hujui background yake ilikuwaje, anatokea wapi, alifanyaje huko nyuma, lakini sisi huwa tunaangalia vile vile.
Ehe. Ndio.
Si unajua sasa wanaume tulivyo, tukiona tu appearance, je, yuko vizuri, basi huwa tunaweuka. Lakini ni negative sana mapenzi ya chuo, kwa sababu wengi wanakuta, sio wengi pia, hata sisi mwenyewe anaweza kunikuta.
Kwamba
Yanaweza kunikuta kwa sababu gani? Leo hii umekuja chuo, kumbuka kuna wanawake ambao wanaweza kaja chuo lakini waliwaacha waume zao kwa nyumbani. Unaona hiyo jambo kama hilo, mnaweza mkawa yeah, nzuri sana, kaacha mume ambaye mume kwa sasa hayupo, lakini tunakutana sisi tuko chuoni, anasema kama yeye ni yuko single, lakini ni reality ana mume.
Yaani kwamba anakuja chuo na kweli ana muonekano mzuri, lakini nyumbani kaacha mume. Ndio.
Ndio maana ukiona mara nyingi sana mapenzi ya chuo huwa yanaishia chuoni. Sijui kama umeshawahi kufuatilia jambo kama hilo,
Yaani kwamba watu wakipendana chuoni yanaishia chuoni.
yanaishia chuoni, kila mtu ana zake.
Baada ya kutawanyika kila mtu kivyake.
Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu na mara nyingi huwa mapenzi ya chuo yanavunjikaga pale muda wa mahafali, ukifuatilia sana. Kwa sababu gani? Na pale ndio visa vingi unakuja na ugomvi mwingi unapatikana, kwa sababu kama mtu mmoja tulipendana. Kwa mfano mimi nilikuwa na mdada nampenda sana, mwisho wa siku tupo in relation, tumekaa mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu.
Ndio.
Pale tunapokuja sasa bwana, tunaondoka, tunafanya mahafali. Kumbuka sasa yeye alimwacha nani nyumbani? Aidha alimwacha mume wake, aidha wazazi wake wamemtengea mume wa kumuoa.
Ndio.
Wewe utafanyaje?
Au pengine kaacha hata watoto.
Exactly.
Ameacha hata mtoto.
Inawezekana kabisa, inawezekana. Sasa mwisho wa siku kama wewe unakuja kwenye mahafali na yeye kwa mfano mume wake sasa ndo anakuja sasa anaenda kwa mahafali ya mke wake.
Ndio. Kwa hiyo nyote wawili. Kwa hiyo ni mafahali mawili wanakuja kukutana kutetea penzi la mtu mmoja.
Of course, kwa sababu yani ni jambo ambalo linaonekana na mara nyingi na observe kutokea mimi nikiwa first year, naona mara nyingi yanafanyika mambo haya. Mtu anamkana mwenzake, au ni kakangu.
Exactly wewe ni kakako.
Au umeona sasa kidogo inakuwa inaleta changamoto.
Ni kitu ambacho sio vizuri.
Lakini pia tumekuja kuona kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ni uchanga wa kuwa katika mahusiano, kwa sababu unakuta binti ndo amekuja chuo, amefika labda mwaka wa kwanza, alikuwa geti kali, ndo amefika akapata boom, kanunua smartphone, kwa masuala ya mtandao yanaingilia kati.
Ndio.
Wewe unaonaje hapo kuhusu uchanga wa kuingia katika mahusiano na ndo kinachopelekea kuwa mahusiano ya vyuoni kuwa changamoto?
Unavyozungumzia masuala yani sasa hapo tunakuwa tunamzungumzia kwamba mtu labda alikuwa geti kali sana, labda anatokea kijijini ambako yani smartphone ilikuwa ni shida sana. Lakini tukumbuke jambo moja. Mapenzi yote bwana, lazima at first time lazima unakuwa unakurupuka. Kwa hiyo sawa tunasema yamekuja at first time hana smartphone, alikuwa geti kali, of course kuna watu ni geti kali sana. Kuanzia shule ya msingi wanasoma boarding, wakaja secondary boarding hivyo, lakini sasa wanakuja kwa chuo akiwa chuo kikuu.
Boarding. Boarding.
Of course yani ni mapenzi ambayo sasa yale ni mapenzi ya huruka. Tukiangalia kuna aina mbalimbali za mapenzi. Kwa mfano tukisema kutokana na Sternberg, yeye alikuwa amesema kuna penzi moja linaitwa penzi la uigizaji. Sasa uigizaji, kwa nini penzi la uigizaji?
Penzi la uigizaji.
Kwamba penzi la uigizaji ni lile penzi ambalo leo wewe unakutana tu na mwanamke au unakutana na mwanaume asubuhi, ikija night tayari wewe ni mume, yeye ni mke. Umeona eh?
Yaani kwamba ndo mmekutana, yani labda mmekutana asubuhi, lakini inakuja kufika jioni, mshakuwa mume na mshakuwa mke.
Ehe, asubuhi, jioni pale tayari mume huyo mke. Unahisi kuna nini hapo?
Hilo ndo penzi la uigizaji.
Huyo ni mapenzi ya uigizaji, na hayo mapenzi ndio yako katika vyuo.
Hapo umezungumza kitu. Yaani kikweli hata ile huwa inatokea mtu anakutana kwenye gari, hata kwenye daladala ile wamelipa 400 wameshuka kituo fulani. Ile kutoka pale wamepeana namba na nini, ashakuwa mai mai, baadaye wife husband. Kwisha bali. Sasa hapo ndo nategemea, je, kama imekuwa ya haraka kiasi hicho, je, itafika mbali?
Kwa sababu pale huwa tunachoangalia sana sana pale tunaangalia intention ya mtu na emotion za mtu zinakompeleka.
Ndio.
Ehe, sasa pale tunaangalia mtu ana focus kwenye nini. Mmoja mimi naweza nikamuona mdada, yani pale sisi tunasema kupenda, hapana, pale hujapenda, ila pale ni umetamani tu kwamba like, kama ningekuwa naye one night ningefurahi sana.
Umetamani.
Kwa hiyo sasa tunaangalia ametamani kitu fulani ila hajapenda.
Ndio.
Maana tunavyozungumzia upendo bwana, ni kitu kipana sana, kwamba ni zile hisia za mtu ambazo anataka kuziconnect ziwe hisia moja na mwenzake.
Na mwenzake ndio.
Umeona eh? Sasa kama wewe huna hisia zile, sasa unatamani tu pale, hujafanya hisia yoyote. Na kunaga mapenzi yale kwamba at first time nakukutana na wewe nakuja jioni as a wife, as a husband. Hakuna kitu kama hicho.
Husband. Inakuwa hamna kitu kama hicho. Umetutajia aina moja ya huyo nani? Umesema ni nani?
Ah, huyo ni Sternberg alikuwa anasema yeye na of course kuna yeye alisema kuna aina nne, karibia nne za mapenzi.
Sternberg. Labda kuna aina nyingine labda. Aina nne. Basi tuzifahamu hizo. Tuzifahamu hizo. Maana nimeona kweli ya kwanza hiyo mapenzi ya kuigiza, pia inaweza ikamsaidia mtu.
Asante.
Endamna.
Kuna aina pia inaitwa mapenzi ya utimilifu. Kuna mapenzi ya utimilifu, ehe, kuna mapenzi ya utiifu, kuna mapenzi ya kujuliana, ehe.
Mapenzi ya utimilifu.
Lakini tukiangalia moja kwa moja misingi ya mapenzi, kwa sababu unapozungumzia mapenzi, ili mapenzi yawepo na usahihi, lazima kuwe na misingi yake.
Lazima kuwe na misingi yake.
Lazima kuwe na misingi ya mapenzi, kwa sababu hamjui tu mkafanya tu mapenzi leo wewe ni mume mke, hamjui misingi ya mapenzi nasemaje, mtakuwa mnagombana nyumbani.
Ni kwamba hapo yani kutakuwa na ugomvi hapo.
Yaani kutakuwa na ugomvi kwa sababu mnakuwa hamfahamu misingi ya mapenzi ni ipi.
Ya, labda mtu anaweza akawa anajiuliza misingi ya mapenzi ni ipi? Maana mimi najua misingi ya nyumba, ya kujenga nyumba, misingi, mawe, simenti na vitu vingine. Labda tufahamishe juu ya hiyo misingi labda kwa haraka haraka.
Unapozungumzia misingi ya mapenzi kwamba tunaangalia ni vitu vile ambavyo vyote vinatarajiwa kuwepo katika swala zima la mapenzi, na hicho kitu ndio kinaimarisha mapenzi yenu wakati ya wewe na mtu wako.
Ndio. Aha.
Kama vitu hivyo vitakuwepo, inamaanisha mtaimarisha. Kwa mfano katika mapenzi tunazingatia moja, lazima kuwe na busara katika mapenzi, lazima kuwe na uwazi kwenye mapenzi, kuwe lazima na hekima katika busara, hekima lazima iwepo, kuwe na upendo pale.
Busara. Lazima kuwe na uwazi. Hekima lazima iwepo. Kuwepo na upendo.
Sasa hivyo vitu vyote tukiviunganisha ndo tunapata misingi ya mapenzi, na ndio maana ukichukua mapenzi ambayo yana vitu hivyo ni mara chache sana kukuta yani mapenzi yanayumba yumba, yani sometimes huwa hayumbishwi sana sana, lakini kama kutakuwa kimekosekana kitu kimoja zaidi ya hicho, mapenzi huwa yanayumba sana kakaangu.
Ndio. Yana yumba yumba. Aha. Ndio.
Na haya ndo mapenzi ambayo yako chuoni.
Ndio mapenzi ambayo yako chuoni.
Yani yanayumba yumba kwa sababu hakuna misingi ya mapenzi.
Kuna misingi.
Kwa mfano hiyo niliyokutumia.
Na misingi. Sasa kwa mfano mimi naweza nikauliza swali. Wewe unahisi mpaka zinakuwepo changamoto za mahusiano vyuoni, Vyuo vikuu, vyuo vya kati. Unahisi changamoto kubwa iko kwa wanaume au iko kwa wanawake au iko kwa vijana, iko kwa mabinti?
Siwezi kubeza sehemu moja, siwezi kubeza sehemu moja.
Yaani hiyo ni wazi, yani ukweli wako wewe, kwa sababu hapa tupo wanaume na pengine mtazamaji anaweza akahisi huyu jamaa anawapondea wadada, anawapondea wakaka.
Na unaweza kusema kwamba mimi nawapondea wadada au nawapondea wakaka, lakini pande zote mbili blaza, nisikudanganye.
Mtu anaweza akasema ndio. Ila inayoongoza ni ipi sasa? Kati ya wadada na wakaka au kati ya mabinti na vijana wa kiume?
Sasa hapo bro, sasa unanipa wakati mgumu sana kwa sababu nime experience of course.
Wanaoongoza.
Wadada wanasumbua sana. Wadada wanasumbua sana. Wadada wanasumbua sana. Kwa sababu gani nakwambia wanasumbua sana? Ni kama hicho nilichokwambia. Kama hicho nilichokwambia, mtu anaweza akamwacha mume wake nyumbani, anakuja huku, anakwambia sina mume, au anamwacha, anaacha watoto nyumbani, anasema sina mtoto.
Ndio.
Anajua mwisho wa siku baada ya miaka 3 akiondoka, hapokei simu zako, hatumi message tena kwako.
Sina mtoto.
Ehe. Kwa hiyo vitu kama hivyo, wanawake tukiangalia sana sana wana changamoto sana katika vyuoni.
Ndio. Changamoto.
Wanashawishika haraka sana.
Wanashawishika haraka. Lakini labda pengine unakuta, ndio maana nikasema uchague upande mmoja ambao unaona wewe ndio unaoongoza. Kwa sababu unaweza kukuta mdada amekuja, sawa, chuoni, lakini katoka kwenye mazingira ambayo ni maisha magumu kiukweli. Kwa akifika pale anatamani afanane kama wenzake. Hela ataipata wapi? Ndio anakuja kwa mshua kama wewe hapa. Ambaye anajua change ipo, uhakika wa maisha upo. Kwa lazima akugande. Umenipata? Lakini sio kwamba amekupenda wewe kwa sababu anataka mspendi maisha yote kama inavyotakiwa awe mke na mume. Lakini yeye amekuja kutafuta nini? Pesa, au aweze kujikimu maisha yake, afu akimaliza pale arudi kwenye ngo zake alizokuwa nazo huko akisumbuana nazo. Umeona? Sasa ndo hapo inapokuja kuanzia changamoto kama hivyo wewe unavyosema wewe. Sawa. Sasa mimi kwa haraka haraka, yani tunataka tufahamu wewe unavyoona, yani kwa sababu hata asilimia, hata tugawe asilimia, hawezi kuchukua asilimia 50% 50%.
Of course.
Ni upande upi ambao ndo unaoongoza kwa kuwa na changamoto au ndio unaosababisha mpaka leo tujadili changamoto za mahusiano chuoni?
Kwa mimi upande wangu, sijasema kwa wengine. Kwa mimi upande wangu.
Kwa wengine ndio, kwa upande wako hapo.
Kwa mimi upande wangu bwana, naona wanawake ndo wana shida sana.
Wanawake ndio wenye shida.
Wana shida sana. Wana shida sana.
Na hizo shida labda ni kama zipi?
Tukisema kwa nini nasema wanawake wana changamoto sana katika mapenzi ya vyuoni, ni katika hili jambo ambalo mwanamke fulani anataka afanane na mwanamke fulani. Haangalii nipo na nani. Umeona? Sasa kama unataka ufanane na labda mtu anaitwa Glory, anataka afanane na Jacqueline, anataka afanane na Vero, ni kitu ambacho angalia Vero ametokea sehemu gani.
Ndio.
Usikute Vero sio kwamba ana date na wanaume, usikute kwao wanampunga mrefu.
Anataka afanane na Nancy, majina ambayo yanajulikana sana.
Ehe, yanajulikana. Sasa ukitaka kitu kama hicho, automatic tunashindwana.
Yap. Lazima.
Watu tunavyokuja chuoni bwana, kila mmoja sio kama tumetokea katika familia ya kitajiri.
Ambayo ni za kitajiri.
Si wengine tunasomesha.
Umeona, kweli.
Sasa unaweza kutokea tu mtu from nowhere ukaja kwangu, anaona mshikaji eti ana shine labda nyumbani kwa pesa hamna.
Kumbe pesa hamna, umeona?
Pesa hamna. Kwa hiyo kama mwanamke atakuwa anataka kufanana na mtu fulani na mimi kipato changu nakifahamu, nasubiria boom ili nipate, hapo automatic tutakuwa na ugomvi.
Ndio.
Mwisho wa siku tukija tunagombana kila siku, unaniganda mimi, unataka kitu fulani, kitu fulani, unataka ufanane na yeye, mimi itakuja stage nitashindwa. Mama, sitaweza.
Ndio.
Mwisho wa siku kama atakuwa hapati, ndo vile tu. Kama mimi hapa sipati basic need zangu, naenda kupatia wapi?
Sehemu nyingine. Hivyo kama wanavyosema kwamba TANESCO akikata umeme, wewe unawasha generator.
Natoka nje. Ehe, unaisha generator.
Unawasha generator kidogo, maisha yanasogea mbele. Sasa kuna kitu kingine wanasema, kwa mfano kinachokuja kuleta changamoto hasa kwenye mahusiano sio tu ya chuoni na ya sehemu nyingine, ni kitu kinaitwa mitandao. Kama mitandao ndio inakuwa changamoto, na ukifuatilia sana wanasema, au labda nikuulize wewe, unahisi ni vitu gani vikubwa ambavyo vinahusika katika kuvunja au kuharibu au kuwa changamoto katika mahusiano? Kuanzia mitandao, simu, hivyo hizo stori za kuomba pesa, na uchumi. Vitu gani ambavyo vinaongoza yani kugombanisha wanandoa au kugombanisha wachumba au kugombanisha wapenzi?
Mimi nitasema bwana kwa kiwango chako cha upevu hapo, kwa sababu sijaingia bado kwenye ndoa.
Kwamba kwenye ndoa ndio.
Yes, bado sijaingia kwenye ndoa, lakini mimi naomba nizungumzie hapo kwenye uchumba kwa sababu kwenye ndoa
Sawa sawa.
itakuwa ni uongo.
Hapo umezungumza ukweli kiukweli.
Kwa sababu sijaingia. Ukizungumzia masuala ya uchumba, vitu kwa mfano simu sasa hivi. Of course simu zinaleta shida sana katika mapenzi. Na ili simu zinaleta shida sana katika mapenzi ni kutokuelewa kwa nini simu zinaleta shida. Mimi naamini kitu kimoja. Kama una uwezo wa kumvua mke wako Yani alafu unashindwa kumpa simu yako.
Ehe.
Yani una uwezo wa chake, lakini wewe simu yako tu kushika ni shida.
Ehe. Ni shida.
Hivi simu imekuwa kitu cha siri?
Umeona sasa?
Sasa kama wewe unakaa na mkeo au unakaa na mchumba wako, mnafanya vitu vyote, lakini ikaja upande wa simu ni changamoto.
Changamoto
Unajua hapo kuna usaliti unafanyika. Kuna usaliti unafanyika.
unafanyika.
Inamaanisha kama unammiana hata simu yake, inamaanisha simu yako anaweza kupokea yeye, ya kwake unaweza kupokea wewe, lakini kama wewe atashindwa kupokea ya kwako, yeye akashindwa, inamaanisha kuna usaliti upo ndani.
Lakini mimi nikiangalia kwa haraka haraka watu ambao mara nyingi sana kwa asilimia kubwa ambao wanawahi kukagua simu ni jinsia ya kike.
Wanawakogoa wanaume.
Ehe, wanakagua. Umeona eh? Kwa sababu wanakuwa wanajua huyu mume wangu mimi simuelewi haya mambo yake.
Ndio.
Sasa wewe unahisi hilo swala ni sawa kwamba kuwa katika mahusiano alafu mkawa mna kasumba au tabia ya kila mmoja kukagua simu ya mwenzake? Wewe unahisi hili swala ni sawa?
Sasa kwenye swala la kukaguana simu, wewe kama unamkagua mwili wake, sembuse yeye simu yako asikague ndugu yangu?
Yaani kwa upande wako wewe.
Kuna shida gani hapo?
Sawa, lakini wengine unajua kwenye simu wanasema kuna siri nyingine ambazo simu inaweza ikatunza siri zaidi ya zile zinazokaa moyoni.
Sahihi. Sahihi, kwa sababu lakini mimi sioni shida sana kwenye masuala ya simu, sioni shida sana kwenye simu. Lakini tuangalie kitu kimoja. Utata kwenye simu unakuja pale tu. Kwa mfano bro, umepigiwa simu uko wewe na mchumba wako, umepigiwa simu. Unajua kuna shida zingine zitaanza tu pale. Umepigiwa simu hapo, alafu unanyanyuka hapo, unaenda kuongelea mbali kidogo. Ata create nini? Hapo ndo ugomvi unapoanziaga. Kwa nini kama simu imepigiwa hapa, mtandao inamaanisha hapa ushiki, unaenda kupokelea sehemu nyingine? Hapa si unashika mtandao.
Kwamba una maeneo unatafuta sehemu ambayo kidogo ina mtandao mzuri.
Eti kama unataka kati ile sehemu ambayo ndo simu imeitia hapo. Lakini sasa tujiulize, ni wangapi wako wachumba washai kwenda kwa wazazi wa mke wake na wameshai kwenda kwa mzazi wa mwanaume?
Wa mwanaume. Yaani ina maana ameenda ukweni upande wa mwanamke na ameenda ukweni upande wa wanaume waliopo chuoni.
Ehe. Wangapi sasa hapo? Sasa tujiulize, waliopo chuoni tunajua kuna relation.
Ndio.
Je, ni wangapi wameenda kujionyesha?
Ehe, kule kutambulishana.
Kwa sababu kama mpaka unafikia miaka 24 5, inamaanisha mko in relation. Inamaanisha sasa hiyo ni stage kubwa.
Ndio.
Inamaanisha bwana twende ukaonekane na mimi nikaonekane. Kwa nini nakwambia mapenzi ya chuo ni ya uigizaji?
Nikaonekane.
Ndio katika mambo kama hayo. Nyumbani hawanijui, kwako hawanijui.
Hawajui.
Mwisho wa siku tunachukuana, bwana njoo tukae ghetto. Tukae ghetto. Kwa mfano haya mapenzi unajua yapo Watu wanaishi.
Geto. Yapo njoo, watu wanaishi pamoja, shida gani?
Njoo bwana, kuna shida gani? Lakini ile mtu anajisacrifice vile, hajui nini kitatokea mbele.
Kitu kitatokea mbele.
Like kama mtu mmoja kingempata, mimi nahisi wale wote wengine ambao tuna tendency ya kuchukua wanawake, twende bwana ghetto tukaishi tu wote. Like kama kingemtokea mtu mmoja kwamba imemtokea kitu fulani ambacho sio kizuri na mpaka kimepelekea kitu fulani, nahisi wote tungefundishika kwamba kumbe hili jambo la kuwekana tu ndani bila sio zuri.
Kweli. Sio jambo zuri. Sio.
Na cha ajabu unaweza kumkaingana ndani, mke mnakaa kama chumba moja Hujawahi kumpigia hata simu mama yake. Hata mama yake anavyoongea unakaga kimya.
Una mute ili asije akajua kama kuna mtu.
Asije kasikia. Kuna nini hapo blaza wangu? Inamaanisha hayo mapenzi ni ya kuachana hapa hapa chuoni.
Umeona sasa. Sasa kwa mfano nani ukakutana na dogo fulani hivi, kamaliza zake form 6 anakuuliza hivi blaza, hivi vipi bwana, mimi nataka nikifika chuoni angalau kule kuna wadada wazuri na nini, wanajua kuoga, wanajua kuvaa. Wewe unaweza kumshauri nini kwa haraka haraka? Unataka akasome kweli, labda hata ni mdogo wako, utamshauri nini?
Kuna hili temu la kusema chuo bata.
Chuo bata, kila mtu anajua.
Sasa kila mmoja chuo bata, chuo bata.
Kila mmoja anajua hivyo. Ambaye ila nahisi ambao wapo ndio watakuwa wanaelewa washaona bata au mabanda ya bata yanakatiza.
Ndo anajua. Je, washawahi kuwaona bata huko chuoni? Hapo sasa ndio utajua kimbembe chake kiko nini ndani. Mimi cha kumshauri bwana, mimi nitamshauri akija. Akija chuo nitamshauri. Ila akiwa huko nje itakuwa ni vigumu sana.
Aendelee kukariri kwamba chuo bata.
Ngoja akalili ili akija chuoni ndio ataona kumbe ni kweli.
Aendelee kujua. Ajifunze moja kwa moja.
Kwa sababu leo hii kama mimi mwenyewe niliambiwa chuo kuko hivi hivi, mimi mwenyewe nimekuja, lakini bado nilikuwa naendelea na mambo yale yale. Kuna nini hapo?
Inakuwa changamoto.
Ila ni reality, chuo hamna bata.
Lakini pia kuna kitu wanasema kwamba kuna wengine wakishakuwa katika mahusiano na mahusiano yakapamba moto kweli, kuna ile tabia ya kuwasahau wazazi. Ili wewe unalisemeaje? Yaani watu wanaingia kwenye mahusiano washafika chuo, ndo kama ni kijana wa kiume labda kama wewe hapo wakishua ulikuwa una kasumba ya kutuma hata mia mia fulani hivi nyumbani na nini, Ndo inaisha kabisa, kwa sababu tayari uko kwenye mahusiano na Nancy, labda tuseme jina ambalo kila mtu ni majina ambayo yapo.
Nancy, Nancy.
Hata mtoto akijitambulisha, bwana mimi naitwa Nancy, mtu anaweza kuwaza na Nancy ndo kama huyo huyu yule yule au wale wale.
Of course. Unajua kabisa.
Wewe unalionaje hili swala?
Wazazi kwamba kuwasahau wazazi jambo lipo na inawezekana, kwa sababu unavyokuwa umeshaingia in relation, kumbuka kama ni mwanaume inamaanisha ushajiingiza kwenye vitu lazima utagharamia, utake usitake.
Lazima utagani.
Yule sio dadako wala sio mama mdogo wako kwamba utamgharamia, lazima utamgharamia.
Ni kweli.
Kwa hiyo cha muhimu tuseme sijui akili zao sasa, yani hapo tunatemu kwenye akili ya mtu, kwenye akili ya mtu, kwa sababu mmoja anaweza akaweuka moja kwa moja, yuko ndani ya mapenzi akasahau wazazi, kama alikuwa anatenzi yako hata kuwatumia hela 50,000 kwa mwezi, ila tukishapata boom laki hiyo ni basi haipo.
Kwenye akili hapo tunasema kwenye akili. Ndio ishaisha hiyo.
Lakini wengi kutokana ni akili ya mtu, yani hapa sasa tunasema ni akili ya mtu anavyojichuni, inavyojichuni.
Ni akili ya mtu anavyojichuni.
Ehe,
Kwamba mwanamke naye anazama kwenye mapenzi anasahau mambo mengine, na mwanaume naye anazama kwenye mapenzi anasahau vitu vingine.
ehe, hapo sasa nasema kwenye penzi anasahau.
Aise bwana, mimi ninashukuru sana kikweli. Mtu ambaye atakuwa alikuwa anasikiliza vizuri na amefuatilia mpaka mwisho atakuwa na kitu kikubwa cha kujifunza. Tumeona aina za mapenzi ya chuoni ambao ndo hayo hayo, ndo hizo hizo aina ambazo zinasababisha changamoto ambazo ndo leo tunazijadili. Na hii haitaishia hapa hapa, tutatafuta hata siku nyingine tena tutazungumza. Kubwa ni muombe mtazamaji kwamba azidi kufuatilia zaidi, kwa sababu bwana anayo madini hapa. Kamanda, kama unavyomuona mtoto wa kishua fulani hivi amazing, ana sura fulani hivi handsome ya kuombea mkopo benki.
Wapi?
Namba hii ni ChuoBUZZ ya Focus Digital.
Hamna.
Kikubwa kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video itakayofuata baada ya hii. Tunasema Focus Digital tutayabadilisha maisha yako kwa sababu ni life changing channel. Kwa hiyo tuko pamoja na mambo ndio kama hivi. Nilikuwa na bwana, umesema jina lako nani?
Miko jina langu ni ngumu of course, kama ulivyosema ni ngumu.
Maana jina gumu kweli.
Jina langu mimi ni Iskaka Baton Nyagawa.
Isikaka Baton Nyagawa. Bwana Isikaka Baton Nyagawa. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona hata jina lenyewe litakuwa linashawishi maswala. Kwa hiyo ukimuona hata baba yake anaweza kawa baba mkwe mzuri sana au akawa hata bosi wako mzuri sana na maisha yakasonga mbele. Na hivi ndivyo tunavyomaliza. Kuwa on time, keep tuned, subscribe ili upate video itakayofuata baada ya hii. Shout out to you all, and this is how we make it happen great. Now we sign out. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.